ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji wa AJ Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia, ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu na uendelee kupata stori zote ambazo tunakuwa tumekuandalia pia. I say, kama bado ulikuwa hujashuhudia hili au ulikuwa hujasikia hili, ni jambo ambalo kidogo linashangaza, lakini ni jambo ambalo kila mtu anafikiria ni kwa nini imetokea hivyo. Mtoto ageuka jiwe la kusugulia miguu baada ya kufa huko Musoma mkoani Mara. I say, hii issue ilikuwa vipi? Wananchi wa mtaa wa Mgaranjabo kata ya Buhare katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wamekumbwa na sintofahamu baada ya mtoto wa mwezi mmoja aitwaye Amri Hamisi kufariki dunia na kugeuka kuwa jiwe la kusugulia miguu. Ni kitu cha kushangaza mtazamaji, lakini hapa ni kitu ambacho kinatakiwa tujifikirie na tujitafakari sisi kama binadamu, kwa sababu hii hali si hali ya kawaida. Kusema hatuwezi kusema mengi sana, labda ni kuna imani pia ambazo tunaweza tukachanganya kwamba imani za hapa na pale za kishirikina. Sasa kuna baadhi ya mashuhuda ambao wameshuhudia tukio hili, wao wanasemaje kuhusiana na tukio hili?
Ila nimefika Bariadi kwa bahati mbaya nikiwa kwenye gari, nimeshakata gari la kuja Lamadi. Kwa bahati mbaya mtoto akawa amenifariki akiwa mgongoni, nimempakata. Basi nikaamua kuja naye hivyo hivyo, maana sikuwa na namna yoyote. Nimefika hapa Musoma nikawa nimepokelewa na wifi yangu. Nilipopokelewa na wifi yangu, tumekuja tumefika hayo maeneo ya hapo hivi, si mbali sana na hapa nyumbani. Nikahisi uzito unakuwa chini, nikawa nimemwambia wifi yangu, "Wifi yangu, mbona mtoto uzito unarudi chini?" Basi wifi yangu akawa amemwangalia akasemaje, "Amekakamaa tu." Tumefika hapa nyumbani, nikawa nimemshusha yule mtoto. Hasa nilivyomshusha yule mtoto akiwa anampokea, ndo ghafla akawa amenywea, akawa amempeleka chumbani kwa mama. Amefikisha chumbani kwa mama, mama anamfunua ndo anakuta ni jiwe.
Fika hapo hivi nikashuka tena nikamwangalia mtoto. Nikamsaidia, nikamwambia hivi, huyu mkubwa ngoja nimshikilie mkono maana ana mtoto wa miaka 3. Nilipofika hapa hivi wakasema hivi, msiwaingize chumba hicho kimoja wawili mapacha. Wa kike huyo ambaye ni mzima aingie kule na mama yake. Huyu marehemu mimi ndo nimbebe nimpeleke kitandani kwa mama. Nikambeba kabisa, nimempakata hivi ni mtoto. Alipofika tu hivi mikononi akasinyaa. Akawa kitu kama vile kigumu, mimi nikabeba hivyo hivyo nikampelekea mama kitandani. Mama alipofika kitandani akasema sasa ngoja nimuone. Alipomfunua hivi akakutana na jiwe.
Mimi nachoiomba serikali, kwa sababu shemeji yangu amekuja siku ya jana na amefika, tuna tukio kama hili, nilikuwa naomba serikali niweze kwenda alikotokea, nitambue chimbuko la tatizo hili ni lipi, ndipo tutakuja kama familia kuweza kuzungumza hatima yake ni nini na tutafanya nini, kwa sababu hili jambo ni geni.
Kupata taarifa asubuhi ndio tunaambiwa kuna mtoto ameletwa hapo amegeuka kuwa jiwe. Kweli tumefika eneo husika tukaangalia tukakuta kweli tu hapo amegeuka kuwa jiwe.
Mkuu wa wilaya Musoma Dr. Halfan Haule anatoa msimamo wa serikali kuhusiana na tukio hili, huku mganga mfawizi hospitali ya mkoa wa Mara Dr. Othmund Dyegula akidai bado wanafanyia uchunguzi tukio hili.
Hilo linalosemekana ni jiwe, vyombo vyetu vimelichukua, vimekwenda kufanya uchunguzi pamoja na uchunguzi wa mama na maelezo zaidi. Baada hapo tukipata taarifa ya kina, tutakuja tutawatangazia wananchi kwamba ni kitu gani hasa kimetokea.
Kitu cha kufanya mtazamaji, usisahau kushare, kulike pamoja na kucomment, ila kitu kikubwa zaidi ni kusubscribe AJ Online TV ili tuendelee kuwa sambamba zaidi na uendelee kupata zile update zote ambazo tunakuwa tumekuwekea hapa. Langu jina mimi ni Hudi Hudi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.